Jumanne ya Juni 7 mwaka 2016, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amepokea mfano wa hundi yenye thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 12 zikiwa ni bakaa ya fedha zilizotolewa kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Tanzania, yani NEC, kwa ajili ya maandalizi na usimamizi wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Mara baada ya mwenyekiti wa tume hiyo Jaji mstaafu Damian Lubuva kukabidhi mfano wa hundi hiyo kwa Rais, Rais Dr. Magufuli amesema.
Nichukue nafasi hii kukushukuru sana mwenyekiti pamoja na Tume ya Uchaguzi ya Taifa, kwanza kwa kazi nzuri mliofanya na ambayo mnaendelea kuifanya katika utendaji wenu. Lakini kitendo hiki ambacho mmekionyesha leo kinaonyesha ni kwa namna gani Tume ya Uchaguzi wa Taifa chini ya uongozi wako Mheshimiwa Mwenyekiti ilivyo na watu makini na waadilifu sana, kwa sababu hizi fedha ambazo kwa lugha ulioitumia ni bakaa kutokana na zile ambazo zilipewa zaidi ya bilioni 270 na kitu, mkatumia bilioni 261.6, mkabakiza bilioni 12. Mngeweza mkaamua mseme hamkubakiza. Hakuna mtu yoyote ambaye angewauliza, na saa nyingine hakuna mtu mwingine labda ambaye angejua. Mngeweza pia mkasema kwamba hiki kiasi mlichotupa hakijatosha, tunaomba mtuongezee, na mkatengeneza maneno mazuri mazuri, mkatengeneza quotation mbalimbali za matumizi. Bado nina uhakika serikali wasingejua. Lakini moyo wako wa upendo wa kutanguliza taifa la Tanzania mbele na kumtanguliza Mungu mbele katika utendaji wa kazi yako, pamoja na wale wanaokusaidia akiwemo mkurugenzi, mumefanya hii miujiza mikubwa ya kubana matumizi yenu na kusevu hizi bilioni 12. Napenda niseme kwa dhati kabisa kutoka moyoni mwangu na kwa niaba ya serikali, tunawapongeza sana Tume ya Uchaguzi. Mmeonyesha moyo wa kizalendo sana wa Tanzania. Mmeonyesha mfano ambao kwa kweli hauna kipimo. Lakini pia kile kitendo cha kuniamini ofisi yangu kuja kunikabidhi hizi fedha, kwamba tumesevu hizi pamoja na kwamba tuna matatizo, kwa sababu umeeleza fedha ambazo zinatumika hasa kwa sababu hamna jengo. Nilikuwa napiga hesabu haraka haraka zile fedha ambazo zinatumika kutokana na maelezo ya mkurugenzi zinafika bilioni 1.483 hivi. Hizo zinatakiwa zitumike kwa mwaka kwa ajili ya kupanga majengo. Nimesema kule milioni 300 na kitu, milioni 300 nafikiri na 900 na kitu. Sehemu nyingine milioni 700 mnalipia umeme kwa kusevu generator tatu ambazo zote zinahudumia ofisi moja. Kweli nakubaliana na ninyi kwamba mnahitaji kuwa na jengo ambalo litaweza kutoa huduma ya permanently ambayo inaweza ikatumika kama ofisi, lakini pia kupunguza hizi gharama zingine za kutumia zaidi ya bilioni 1.4 kila mwaka, na inawezekana zikapanda zaidi, kupanga kwenye majengo ambayo kwa hadhi ya tume hayastahili. Lakini pia Kwa security na umakini wa masuala ambayo mnashughulikia, napo pasingekuwa pazuri. Kwa hiyo napenda kukuahidi Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kwamba mmenikabidhi hizi fedha, nilifikiri je, tuweke utaratibu gani tena niwarudishie hizi fedha ili kusudi zikabaki kwenu, zikatumike sasa kujenga hilo jengo. Lakini nilikuwa na observation moja tu, kwa sababu tume inashughulikia Tanzania nzima, inawezekana pia mtakuwa na hilo eneo ambalo mmelipenda zaidi la Dar es Salaam kujenga ofisi zenu. Niwaombe tu, ikiwapendeza, ndani ya tume, kama mtaona inafaa, na mimi ningefurahi zaidi kama hilo jengo lingejengwa Dodoma, kwa sababu Dodoma ndiyo mahali pekee ambapo tunasema tumeelekeza makao makuu ya nchi hii, na hasa kwa sababu Dodoma ni katikati ya Tanzania. Lakini kama hakuna huo uwezekano, napo sitaweza kulaumu. Lakini kama hilo jengo litajengwa Dodoma na mamlaka zinazohusika, na mimi nitawasaidia mpate eneo kubwa ambalo ndio yanakuwa makao makuu ya Tume ya Uchaguzi ya Taifa, mtakuwa mmejenga historia kubwa. Nipende kuahidi tu, kwa sababu mmeonyesha mwelekeo na hiki kianzio tayari sasa mnacho, nataka kuwahakikishia nitawasaidia. Niwaombe mkaanze kufanya prosesi za kujenga kwa hizi hizi fedha ambazo mmenipa mimi, na mimi nawarudishia ninyi, na nafikiri mamlaka hayo ninayo na nitakuwa sijavunja sheria, lakini nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa jengo mtakalojenga, kama zitapungua hizi ambazo mtaanza nazo, na kuhakikishia nitawaongezea nyingine. Umeonyesha mfano mzuri sana. Ninachotaka kukueleza Mheshimiwa Mwenyekiti, nitasapoti tume yako kwa nguvu zangu zote. Mmefanya kazi kubwa. Najua mtanikabidhi ripoti ya jinsi uchaguzi ulivyoenda, lakini mimi najua na ninaamini ndani ya moyo wangu mmefanya kazi kubwa, mmejenga heshima kubwa katika nchi hii, mmeonyesha uwezo mkubwa, lakini bahati nzuri pia Mungu amewasimamia katika jukumu kubwa ambalo Watanzania waliwapa. Endeleeni kufanya kazi na kutekeleza majukumu yenu, na hili ombi la kuwa na mfuko maalum ili kusudi inapofikia wakati wa uchaguzi tusiwe na matatizo, ule ni ushauri mzuri, sisi ndani ya serikali tutauzingatia, kwa sababu chaguzi haziishi siku moja, na huwa zipo pia hata by elections ambazo zinatakiwa zifanyike. Hata sasa hivi kuna baadhi ya nafasi za madiwani ambazo zinatakiwa zifanyike uchaguzi. Kwa hiyo tume yako sio temporary kama tunavyofikiria, is a permanent structure ambayo inatakiwa itoe huduma kwa Watanzania. Napenda tena kukuhakikishia kwamba ninashukuru kwa hizi saving mlizozipata za bilioni 12. Nitoe wito ndani ya serikali na vyombo vingine vya serikali na mamlaka zingine mbalimbali ziige mfano mnaofanya wa kubana matumizi ndani ya serikali, ili fedha zinazokuwa saved ziende zikafanya majukumu mengine makubwa kwa manufaa ya Watanzania wote. Mheshimiwa Jaji Lubuva, nakupongeza sana, ninakushukuru sana. Mkurugenzi, nakupongeza sana.
Lakini niwapongeze tena kwa mara nyingine kwa jinsi mlivyosimamia uchaguzi mzuri, na mlivyosimamia hivyo vizuri na mimi mkafanikiwa nikachaguliwa kuwa rais. Jukumu langu ni kufanya kazi kutokana na misingi halali ya taifa letu. Narudia tena kuwapongeza kwa kuokoa hizi bilioni 12 ambazo ni nyingi sana. Mmetoa mfano mzuri wa uadilifu ndani ya chombo unachokiongoza. Mungu aendelee kukubariki, akutunze, akusimamie na endelee kuiongoza tume yetu ya Tanzania kwa ajili ya kufanya kazi iliyokabidhiwa na Watanzania. Nakushukuru sana Mheshimiwa Jaji Mstaafu, nakushukuru sana Mkurugenzi wa Uchaguzi. Fikisha shukrani zangu nyingi kwa wafanyakazi wote wa tume hii ya uchaguzi. Na nataka nikuhakikishie, pamoja na kwamba hizi fedha umenikabidhi, tutapanga utaratibu kupitia Wizara ya Fedha ili fedha hizi zote bilioni 12 zirudishwe kwenu ili zianze kufanya kazi hiyo mlioniomba ya kujenga jengo la tume ambalo litakuwa la kudumu katika tume zingine zote zinazokuja. Mzee wangu nakushukuru sana. Mungu ibariki tume ya Tanzania. Mungu awabariki wa Tanzania. Asante kwa kunisikiliza mzee wangu.
Kabla ya kukabidhi hundi hiyo kwa Rais Magufuli, mwenyekiti wa tume hiyo Jaji Damian Lubuva pamoja na mkurugenzi wa tume hiyo Bwana Kailima Ramadhani Kobwe walikuwa na haya ya kusema mbele ya rais.
Mheshimiwa Rais, katika jengo la Posta ambalo tume imepanga lina jumla ya ghorofa 13 lenye mchanganyiko wa ofisi mbalimbali za watu binafsi. Hali hii inafanya usalama na usiri wa shughuli za tume kuwa mdogo. Kwa kuwa na ofisi katika majengo tofauti, Mheshimiwa Rais, tume inalazimika kulipia gharama kila mwaka zifuatazo: Kodi ya pango ofisi zoko jengo la Posta shilingi 31,950,841 kwa mwezi, kwa mwaka inakuwa shilingi milioni 383,410,092. Kodi ya pango katika ofisi zilizopo katika maghala ya serikali JIPSA ni shilingi 61,776,750 kwa mwezi, sawa na shilingi milioni 741,321,000. Mheshimiwa Rais, umeme ni shilingi 30,000 kila mwezi katika maeneo yote matatu, ambayo kwa mwaka ni shilingi milioni 360. Mafuta ya kuwasha kangavuke jenereta, tunazo jenereta tatu. Iwapo umeme utakuwa umekatika jengo la Posta, na umeme iwapo utakuwa umekatika mtaa wa Garden, na umeme iwapo utakuwa umekatika kule Bora Kuu ya serikali, kwa jenereta tatu zinawashwa kuhudumia ofisi moja, Mheshimiwa Rais. Aidha, kutokana na kutokuwa na ofisi katika eneo moja, tume imekuwa na changamoto ya kutokuwepo kwa uhakika wa usiri kwa taarifa zake, kwa kuwa majalada yanasafiri kutoka ofisi moja hadi ofisi nyingine. Matumizi makubwa ya mafuta ya gari, kwa kuwa gari mara kadhaa hutumika kusafirisha jalada moja kutoka ofisi moja hadi ofisi nyingine, na pia kupoteza muda unapohamisha jalada moja kwenda ofisi nyingine.
Fedha ambayo tutakukabidhi, kama alivyoeleza mkurugenzi, tulijibanabana sana kwa kweli. Muda wenyewe ulikuwa mfupi, lakini tukajibanabana sana, lazima tuiqualify, lakini bila kuathiri utendaji wa shughuli za uchaguzi. Isije ikawa inatoa sura kwamba iliathiri, haikuathiri. Pamoja na muda mfupi tulijibanabana, na katika hali hiyo, kama wengi ambao ni mashahidi, tulijitahidi, hatujisifii, lakini uchaguzi ulienda vizuri, na kama itakavyoonyeshwa Mheshimiwa Rais, tarehe 23 tunakukabidhi ripoti ya uchaguzi wote mzima mwezi huu, kama nafasi yako itaruhusu. Katika ripoti ile inaonyesha jinsi tulivyofanya tangu maandalizi mpaka mwisho. Kwa hiyo nasisitiza tu kwamba kurejeshwa kwa hela hii hakukuathiri kwa njia yoyote ufanisi wa uchaguzi wa 2015. Jinsi fedha hizi zilivyokuja za uchaguzi hizo bilioni 273 zilikuja katika dakika za mwisho August 2015, na unaona muda wenyewe ni mfupi.
Kwa hivi moja ambalo tumekuwa tukipendekeza mara kwa mara ni kwamba kuwe na mfuko maalumu wa uchaguzi. Maana yake nini na Mheshimiwa Rais? Ni kwamba kila bajeti mnaweka kwenye ule mfuko, mnaweka kila mfuko. Kwa hivyo itakapokuja kipindi cha uchaguzi, hata ule mzigo hauwi mzito kiasi hicho, na swala la kuchelewa haliko, sababu tuna mfuko, tunaweza kuanza yale maandalizi na kadhalika. Kwa hivyo katika baadhi ya mapendekezo tunayofanya tena ni hiyo kuanzishwa kwa mfuko wa uchaguzi, ili kwa upande wa serikali inakuwa ni nafuu. Bajeti ya mwaka huu tunaweka pale, bajeti inayokuja tunaweka pale, mpaka itakapofika kipindi cha uchaguzi inakuwa ni. Kwa hayo machache, Mheshimiwa Rais, nadhani ndio ilikuwa tu nisisitize tu kwamba tunakabidhi hiyo fedha, lakini sio kwamba tuliacha majukumu muhimu, hapana. Tulijibana na tume. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, watu wa kwangu walijitahidi sana.